Tunaenda kukata hafu yetu ya chini, na hiki tunaanza kupima kipande cha mbele ambao urefu wake tutaanzia kupimia hapo. Urefu wake ni 16, tukiongeza inchi 2 za kushonea, moja tutatumia juu na moja tutatumia huku chini. Tunachora mistari yetu hapo nguo yetu inapoishia. Tunapima tumbo sasa. Kwa hiyo tunaanzia pale tumboni ambayo ni 7, ambayo tumbo ni 28.5. Ukigawa mara 4 ni 7, unaongeza 2 za kushonea. Sehemu ya hips tunashuka hapo kwenye 8. Mstari wetu tunauchora hapo. Tunapima hips. Hips ya mteja ni 40, ukigawa mara 4 unapata 10. Ni hapo hivi. Tunaweka na inchi 2 za kushonea chini huku ili tupate shepu nzuri, nguo iweze kushepu. Tunapima tena zile inchi 10, tunaongeza 2 za kushonea. Kwa sababu ni chini, ili tupate shepu nzuri ije ikae vizuri, kwa sababu hii ni gauni ya nguva. Zile inchi 2 ambazo tulitakiwa tuongeze chini, tunapunguza inchi 1.5. Hapo tumepunguza inchi 1.5 ili kupata shepu nzuri ya chini ambao nguva ya mteja itakaa vizuri. Kisha tunachora mstari wetu kama hivi hapo. Tayari tumeshachukua vipimo vya mteja, tunaenda kuikata nguo kama hivyo. Hiki ni kipande cha mbele, tunaenda kuchukua kopi ya kipande cha nyuma. Hiki tunakiweka juu, tunaacha nafasi huku ili kupata sehemu ya zipu kama hivi ambavyo nimefanya hapo hivi, ambayo tunaweka inchi 2 kwa ajili ya zipu, maana hiki ni kipande cha nyuma. Tunachora hapo, tunatoa kopi ya kipande chetu cha nyuma kama hivi ambavyo mnaona hapo, Kama ambavyo mnaona hapo, tunatoa kopi ya kipande cha nyuma. Tayari hapo tumeshapata kipande cha nyuma na cha mbele. Sasa tunaenda kukikata, tunapata vipande vinne. Hapa tunatenganisha kipande cha mbele, tunatenganisha kipande cha nyuma cha zipu kama hivi hapo. Tunaweka alama hapa, zipu yako inapita hapa. Tunachora dasi kama pale tulivyopimia juu kwenye 4, tunapima na chini hapo hapo, tunaweka alama huku, tunapiga dasi za kawaida.
Tutapiga darti zetu zile za kawaida. Tayari vipande vyetu viwili vinne, cha mbele na cha nyuma tumemaliza. Sasa tunaenda kukatia lining. Baada ya hapo tunashona nguo yetu. Endelea kutufuatilia mpaka mwisho tutakapoona nguo sasa imekamilika. Tayari kipande chetu cha mbele hichi hapo tumeshakiunga na darts tumeweka za kawaida, na hiki ni kipande cha nyuma kama hivi tunavyokiona. Tumeikunja mara nane. Tumeikunja mara nane nguva yetu. Unachukua hips ya mteja unaigawa mara nane. Ukigawa mara nane hips ya mteja unapata ni 5. Unatoa ile 5, unatoa 2. Alama ni hii hapo. Tunapima urefu kutoka pale juu ya goti mpaka chini, juu ya goti mpaka chini, ambao urefu wetu ni hapo kwenye 22. Unaweka alama yako ya chaki vizuri. Baada ya hapo tayari kimekuwa kimeisha, unakata. Kama nilivyokwisha kukuambia, hakikisha unakatia nje ya chaki. Tayari nguva yetu tumeikata ni kama hii hapo. Hii hapo tayari tumeshaikata nguva yetu. Tunaenda kushona mkono wetu unaitwa Zuchu. Mkono wa leo tunaenda kuweka kwenye gauni. Ni mkono mrefu ambao unaishia 18. 18 kwa sababu chini tutaweka kiberti. Hiyo belti tutatoa, tutabakiza nchi 3 kwa ajili ya hiyo belti ambayo itakaa chini hapo. Kwa hiyo tutaukatia kwenye 15 hapa. Tunabakiza nchi 3 zile kwa ajili ya belti. Huku juu ndipo marinda yetu yatakaa, kwa sababu huku juu utakuwa na marinda ambayo tutayakunja hapo mpaka hapo ambapo tumeweka alama yetu. Hapo ndipo marinda yataishia. Na huku chini unatakiwa uweke upana ambao mteja anataka, kwa sababu una marinda. Mteja mwenyewe atachagua anataka marinda mengi au marinda kidogo tu. Kwa hiyo utaukata kulingana na mteja ambavyo atapendelea. Unaweza kuongeza upana zaidi ya huo ambao mimi nimeweka. Tayari tumemaliza kuchora, tunaenda kukata mkono wetu. Mpana sana wenye marinda.
Mkono wetu ni huu hapa. Utakaa staili hii, tayari tumeshaiweka mikono yetu miwili. Tunaenda kuiweka kwenye nguo yetu, tutaona namna itakavyokaa.